Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen, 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 amen. Amen, amen.
Hallelujah. Yes. Haleluya. Sema amen. Mpungie mkono wako juu. Una furaha? Yes. Tunataka tupate neno la Mungu. Tumeimba, tumecheza. Nataka niwaambie hili jambo moja. Huwa sometimes napita Nairobi town, ninasikia miziki inalia kwa majumba makubwa. Sometimes mimi huwa nasimama nikienda nyumbani, ninaona watu wanacheza, watu wanaimba na nguvu zao zote. Nashindwa hawa watu, lakini Mungu anawajua, maana ni watu wote wa Mungu. Sema amen. Amen. Na sisi watoto wa Mungu ambao tutarithi na Kristo. Mpendwa, juzi nimekuwa hospitali pamoja na mama. Kuna watu wanalishwa na mipira. Ukiwa hapa na uko hai, shukuru Mungu. Nasema shukuru Mungu. Nataka nishukuru kwa ajili ya mkesha huu. Na nataka niseme asante kwa wote ambao wameacha blanketi zao, wamekuja tushiriki pamoja nao. Kwa neno tutamwona Kristo. Kwa neno tutashinda ibilisi. Kwa neno tutaona baraka za Bwana. Unipe imani nzuri, napenda. Ukinipa tu imani nzuri, nitakupasulia neno. Sema amen. Hebu nisome kitabu cha kwanza tu, labda ni muhtasari, alafu tutaenda. Umenipatia nafasi nzuri ambayo tutasonga na nyinyi katika neno la Mungu lililoumba mbingu na nchi. Kitabu cha Mathayo. Mtu anifungulie Mathayo 7 mstari wa 24. Sio mahubiri yangu hapo. Muhtasari tu. 7:24 to 28. Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ila isianguke, kwa maana misingi yake ameiweka juu ya mwamba. Na kila aisikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa mno. Mungu alibariki neno. Wapendwa, tunapocheza mahali hapa usione unapoteza. Unafanya mazoezi ya mbinguni. Usione kama umeacha blanketi umekuja hapa umepoteza. Maana tayari unafanya uhusiano na mbingu ambazo zimefunguka. So hatujapoteza lolote hapa. Na ndiyo neno linasema Yesu mwenyewe akawa anazungumza, akawa na wanafunzi wake, akawaambia neno ambalo tumelisoma, ati ufalme wa Mungu umefanana na yule mtu mjenzi. Na wajenzi hawa ni watu wawili. Mmoja wao aliweka misingi, akajua nyumba yangu nataka idumu, isianze Kuniletea shida yenye kulipea. Ati Biblia inasema alijenga katika mwamba, akijua kuna wakati mmoja kutakuja na mafuriko, kutakuja na mvua iliyo tele kama vile ilivyonyesha Nairobi hapa.
Amen.
Leo hii imenyesha tu kidogo, watu wamekimbia, wameroana. Hata mimi ndio mmoja nilikuwa natoka kule Mbagathi, mvua ilinyeshea, hata gari siwezi kuona mbele. Na Biblia inasema kwamba ati alipoijenga katika mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba na haikuanguka. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Na mahali pengine anasema, na kuna mwingine naye akajenga nyumba, tena ilikuwa nzuri sana, akaiweka misingi yake juu ya mchanga. Na ni kawaida wapendwa, wakati alipojenga nyumba akaona amemaliza, mvua ilinyesha kawaida, mafuriko yalikuja kama ya kwanza, yalipiga ile nyumba na nyumba ikaanguka chini, ikaanguka mshindo mkubwa mno. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Sema amen. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:10 ati kwa neema ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa baba yetu Yesu Kristo alimuweka kuwa mjenzi mkuu. Alimweka, mtu amepata kitabu hicho, hebu kanifunulie tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sio mahubiri ndugu yangu, sio ni sasa tu.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa,
Kwa kadri ya neema ya Mungu aliyepewa yeye,
mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima,
yeye kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima,
naliuweka msingi
yeye aliweka msingi
na mtu mwingine anajenga juu yake.
na mtu mwingine anajenga juu yake.
Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Sisi sote na tuangalie tunavyojenga juu ya huyo msingi.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
Mpendo mlokole, hakuna msingi mwingine awe kwa mwingine yote awaye anayeweza kuweka
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
isipokuwa ni yule uliowekwa, yani Yesu Kristo. Keti chini. Wapendwa, si mijengo inajengwa hapa Nairobi? Na Biblia sijui ni mahali gani nilipata panasema Yesu atakaporudi watu watakisahau, watajenga, watabomoa, watauza, watanunua, wataoa, wakiolewa. Hawatajua wakati tarumbeta itakapolia, hawatajua mahali tarumbeta italia. Biblia inasema ya kwamba ghafla bin fu tarumbeta italia, mwana wa Adamu anakuja katika mawingu. Mpendwa, atakupata umejenga wapi? Maana Biblia inasema Paulo alipewa yeye kuwa mkuu wa wajenzi wote, na akaweka msingi, na huu msingi kuna yule anayejenga juu yake. Nafikiri utamalizia mahali. Na sasa sisi tunahatarishwa watoto wa Mungu walokole, tuangalie sana tunapojenga katika msingi uliowekwa, yani Yesu Kristo. Endelea mtende. Keti bwana, unaweza keti chini.
Mstari wa 12 nasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani
Endelea. Dhahabu ama fedha ama mawe ya thamani
au miti au majani au manyasi,
ama miti au manyasi,
kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri,
kazi yangu na wewe itakuwa dhahiri, maana yake itakuwa tayari. Twende.
maana siku ile itaidhihirisha,
Maana siku ya kuja Yesu Kristo itadhihirishwa,
kwa kuwa yafunuliwa katika moto,
kwa kuwa itafunuliwa katika moto,
na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu
na kila ule moto utaijaribu kila kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
ni ya namna gani.
Twende.
Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa,
Kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikikaa, Utapata thawabu.
atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea,
Kazi ya mtu ikiteketea, utapata hasara.
atapata hasara, Ila yeye mwenyewe ataokolewa,
Ile yeye mwenyewe
ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Achilia.
Amen.
Wapendwa, tumeokoka, tunaenda mbinguni, tunamjua Kristo. Swali tu ni kwamba sio mahubiri yangu ya leo, hii ni muhtasari. Utakuwa wapi? Maana msingi ulishawekwa tayari, ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Leo hii tunaenda kufika Disemba, watu wanaenda kusherehekea, tulipata wakisherehekea na hatujui Yesu alizaliwa Disemba. Mpendwa, umekuwa Nairobi kuanzia miaka ulioishi sijui, lakini kuanzia Januari tumekuwa na wewe. Saa hizi watu wanahesabu hasara. Kuna watu ambao wanasema nimekuwa Nairobi tangia Januari tarehe 1, sijaona faida, mimi nitafanya nini? Watu wanaenda nyumbani, nitaenda wapi? Lakini nataka nikwambie ya kwamba mpendwa, ikiwa wewe ni mlokole ambaye Mungu amekuita amekuteua, nataka nikwambie kuna msingi ambao mimi na wewe tunataka tujenge. Sijui unajenga msingi wa Yesu juu yake nini? Wengine wanajenga dhahabu, wengine wanajenga fedha, wengine wanajenga mawe ya dhamana. Lakini dada yangu, ndugu yangu, wewe unajenga juu ya huo msingi nini? Maana kazi ya kila mmoja itapimwa. Kazi ya kila mmoja itapimwa. Sema amen. Sema amen. Kazi yako ikiteketea kama yule mtu aliyejenga kwa mchanga, hiyo kazi ikiteketea ina hasara. Kwa sababu mtu kujenga nyumba kuanzia msingi ili afike juu aweke mabati ama aweke kile chochote atakachokifanya, iwe imemgharimu mtu huyu. Lakini nyumba ikianguka, mpendwa, nataka nikumbuka hata wakati wa Syokimau, watu walinunua mashamba, watu walijenga majumba makubwa, lakini hawakujua siku moja matrakta itakuja iangushe zile nyumba. Wengine walikuwa wenda wazimu, maana mtu amejenga na mabilioni ya pesa na nyumba inakuja inabomolewa. Mpendwa, yule mtu anaenda hospitali direct. Naongea na mtu? Sema amen. So walokole, kama tumeokoka, tunampenda Yesu, ni lazima tujihadhari. Ni wapi tunapojenga mambo yetu? Ni wapi tunapojenga uhusiano na Yesu? Ni wapi tunapojenga siku ya mwisho tarumbeta itakapolia? Sema amen. Maana kazi ya wale ambao watakuwa vuguvugu, hiyo kazi itateketea, hiyo kazi itakuwa ni hasara. Mpendwa, unaweza kuja kanisani miaka 80, miaka 20, na siku moja uambiwe na Yesu, ondoka kwangu sikujui. Najua ni jambo zito. Wachungaji wengine sisi tunaua, tunasema utabarikiwa, ubarikiwe sana, gari iko na usipofanya kazi utakuja na gari. Mwingine si hati gari pokea, unapokea kutoka wapi? Unapokea kutoka wapi? Ni lazima ufanye kazi na bidii, ni lazima utoke asubuhi na mapema. Vile nilikuwa natoka na huyu mama saa 9 saa 8 na kutanika hata na wakora, lakini naenda kutafuta. Sema amen. Na Mungu aliniongoza nikafika mahali nimefika. Halo? Ati pokea, ndio watu wanapenda. Pokea. Filipo pokea. Sasa unapokea nini? Na hujaenda kazi. Labda ni bahati tu, bahati nasibu. Lakini kupokea ni lazima utoke. Ni lazima utoe jasho. Ni lazima ujenge katika msingi. Kitu ambacho kitakupendeza kesho. Kitu ambacho watasema huyu mpendwa, huyu ndugu alikuwa anatoka asubuhi, sasa anakula yale matunda aliyokuwa amepanda. Nasema amen. Yale matunda aliyepanda sasa anakula. Mpendwa, urembo ni gharama. Urembo ni nini? Usione umetengeneza nywele. Unajua mama anataka kutengeneza nywele, unasikia nini? Ukiuliza mama umetengenezea pesa ngapi? Kwanza nisema hii, wametegea tu. Wale wanatengeneza makalji.
Wako tu pale wanangojea wamama wafike. Sasa ukiuliza mama ametengeneza nywele imekaa, ingine inakaa kama kizungu, ingine inafunika mpaka hata macho. Mama akitembea hata unachana na kuona ama kuona. Unajua naye anaambia huyu mtu fanya hivi, weka, alafu aje waje tu kusali. Ndio nione huyu ni nani. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia inasema ya kwamba ni lazima tujenge katika msingi. Msingi imara. Mambo yaje ya namna gani? Kwa imani unamjua utamwona Yesu. Kwa imani unajua utashinda. Kwa imani najua utamwona Kristo. Sema amen. Naongea na nani? Na mimi. Mbona useme amen? Mambo ya kupokea tuache. Kupokea? Mimi nilishapokea kitambo. Mambo ya kusema njoo kwangu ndio upokee, wacha hiyo. Tumpokee Yesu. Pokea Yesu. Pokea Yesu. Pokea Yesu. Mambo ya kupokea vitu vingine haujui na utaenda kufanya kazi, hiyo ni hasara tupu. Sema amen. Ati mpanzi alienda kupanda akaweza kumwamaya mbegu, zingine zikaanguka njiani, ndege wa juu wakaangalia wakaziokota, na zingine zikaanguka katika mwamba. Wakati jua linawaka ikakosa mizizi. Unajua unapata panda mbegu yatakiwa ipate nini? Ipate nini? Hata kama ndio ni maji, lakini pia ipate ile rutuba. Ipate rutuba, ipate rutuba. So ilipokaa kwa mwamba, afadhali hata ile iliyochukuliwa na ndege, maana haina mahali itakapoenda. Lakini hii ambayo inaanguka kwa mwamba, jua linapowaka haina mahali itapeleka ile mizizi. Jua linapowaka inakauka. Ingine zikaanguka katika miba, miba zikamea, zikasonga. Iliposonga ile mbegu haikuweza kumea. Hata kama ilimea ilikonda. Sema kukonda. Watoto wa Mungu, hatupatii watoto watu watakatifu wa Mungu neno la kukonda. Hatuwapatii neno la kukonda. Sijui kama mtu ananipata. Hatuwapatii neno la kukonda. Tunawapa neno la kukomaa. Tunawapatia neno la kukomaa. Tunawapatia neno ambalo utamwona Kristo. Sema amen. Lakini Biblia inasema ile ilianguka katika udongo mzuri. Nasema ilianguka katika udongo mzuri. Nasema ilianguka katika udongo mzuri. Nataka nisikie amen iliyo kubwa. Sema amen. Ati ilizaa 60, ingine 30, ingine 60 kwa utukufu wa Mungu. Amen. So neno ambalo tunapokea ni neno la kuzaa matunda. Kama uko kanisani Kikuyu, zaa matunda. Ndonyo, zaa matunda. Dagoretti, zaeni matunda. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 4 na Mathayo 3 ati tazama sauti ya mtu aliaye nyikani. Anasema nini akiwa nyikani? Itengenezeni njia ya Bwana na mapito yake. Maana anakuja apate kama mmesawazisha. Tusiwe watu wa fitina, sema amen. Fitina tuache, sema amen. Mambo machafu tuache, amen. Ili Yesu anapokuja apate njia imenyooka.
Straight. Highway.
Highway. Yes. Mambo ya masengenyo kina dada wa kina wazee tuache. Acha mambo haya, sema amen. Unajua udaku ni kama na desturi fulani.
Ka spirit.
Unajua mtu anaweza ajiaya. Sasa mtu anaweza toka hapa Justus, ulikuwa naye hapa lakini utapata tabu ameleta udaku mwingi kwa ajili yako. Sasa unashindwa ni nani amekuambia hii mambo? Tunajua bwana. Tunajua. Kumbe kuna yule naye ana spirit. Hiyo mambo tuache. Itafanya Oh, ananisaidia kwa jina. Tuache mambo haya. Mambo ya udaku wacha. Ukiwa Mkristo wakati unaona watu wanaongea juu ya mwinjilisti, wewe hepa. Waambie ninaenda msalani. Ninaenda kujisaidia, kumbe una hepa. Sema amen. Tusiende kugongana na dhambi. Dhambi ni mbaya, watu wa Mungu. Dhambi ni mbaya, nasema hivyo. Lakini utaacha.
Anaenda mpaka anagongana na dhambi. Dhambi inakuja na yeye anaenda. Anakuja na yeye. Mwenyezi unisaidie.
Wanapatana.
Alafu sasa ukigongana na dhambi, pa! Utakuwa nini?
Dhambi. Udhambi.
Tuweke dhambi. Sema amen. Ukiwa ndani ya Yesu utaipa dhambi. Sema amen. So Biblia inasema tuwe udongo mzuri wakati mbegu inapokuja. Neno ambalo nataka kulileta sasa lipate nafasi ndani yako ili uzae matunda kuanzia kesho, matunda yapasayo toba, matunda yanayompendeza Mungu, matunda ambayo yanapendeza Jehova aliye juu mbinguni. Sema amen. Ai, napenda amen nzuri. Unajua nilikuwa mwinjilisti. Napendaga amen. Na unajua hiyo amen inafanya hata shetani anapita. Anaweza kupita tu na huyu jamaa. Unaweza kuona jamaa anaanguka unafikiri ni kumbe shetani alikuwa na. Na msicheke, usicheke. Iko hiyo shetani. Ibilisi yupo. Unaweza ona hata kifyakio ikiwa kwa nyumba unaona inaanguka tu. Umefanya kwa basi na wewe. Unashindwa na nini kwa nini? Kumbe ni kapepo kanajua hii area imebadilika. Watu waliingia sio wa kawaida. Hii area imebadilika. Unaona hata fyakio yenyewe inaanguka. Sufuria zinaanguka. Sema amen. Hallelujah. Jesus name. Kuna wakati mmoja tulienda uinjilisti. Mama naweza nikumbuka. Tulienda uinjilisti nini personal work. Hapa tu Katina. I remember, najua miaka hiyo. Tukaingia tumejihami. Unajua ukienda kwa personal work, usiende mpendo kama hujafunga. Usicheze na shetani. Ibilisi kuona unaona Mungu. Umemwona hiyo? Hata shetani haonekani lakini utaona kwa vitendo. Ibilisi yupo. Tuliingia nyumba moja. Tukawa na wapendwa ambao tumejihami. Kumbe ndugu zetu ambao ni jeshi halikufunga kuomba. Amen. Na tukaingia mahali pale. Shetani toka. Ibilisi kumbe naye hapo wamefunga. Kakasema mnanitoa niende wapi? Na hii ndio nyumba yangu. Kakaona mtu mwingine aseme toka. Kakasema basi hapa. Si ndio Yesu alienda mahali akakemea yule mapepo iliyokuwa kwa mtu ambaye alikuwa makaburini. Ilienda wapi? Makaburi yale mapepo yalimwambia Yesu, usituangamize maana wakati wetu bado. Na yeye akasema okay, kama ni hivyo mnatakaje? Tupeleke kwa nguruwe. Tupeleke kwa nini? So tunapoenda na personal work, hata kwa ajili ya maombi mahali hapa mpendwa, usinyamaze, sema amen. Maana ibilisi anaangalia ni wapi ataenda kuingia. Alienda akaingia yale zile nguruwe. Na zikaingia ndani ya maji zikafa. Mimi nakulaga nguruwe, watu wanasema tu watu usikule nguruwe. Si zile ziliingia mapepo zilikufa. Zile ambazo ziko si useme ni safi. Kama huli ni shauri yako. Mimi nagongana nguruwe. Nyama hiyo nachapa mpaka nasikia amen. Naweka supu naweka. Amen. Maana wanasema ya kwamba dhamira yako kama itakwambia usile, usile. Lakini nguruwe zilienda bahari, no, mapepo yalienda kwa nguruwe zikaenda bahari na zikakufa. So zilipokufa nini zilitoka wapi zingine? Zilitoka nzuri, ndio tunararua. Kula mafuta hiyo ya nguruwe mfano. Kula hiyo mafuta mpendo, sema amen. Na kama unasikia hutaki kula, sitaki nikulazimisha. Lakini mimi nagonganga. Tupigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Ati wale wanasikia neno langu, wale wanasikia neno langu na kuweka maneno yangu ndani yao, anafananisha na yule mtu aliyepanda, aliyejenga katika mwamba. Mpendo, mafuriko yako katika ulimwengu wa leo. Leo hii kuna watu nikiuliza mahali hapa, wengi wanasema nimekuwa ni hasara tupu. Disemba inafika, nitaenda kusema nini nyumbani? Nataka nikwambie nimekuletea habari njema. Nataka nikwambie nimekuletea habari njema kwamba Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yeye ndiye uchanga, yeye ndiye hubadilisha hali, anabadilisha hali iliyo ngumu. Mungu anafanya njia pasipo na njia. Sema amen. Anaponya magonjwa ambayo hayawezekani.
Ninapomaliza mpendo, nataka usikie. Mungu anatenda makubwa. Usijidharau, usikawahi kujidharau. Kama uko ndani ya Yesu, sema sitajidharau. Sema mara nyingine. Unajua kuna watu wamejidharau, wanasema mimi kwisha. Nilitoka nyumbani nikakutanika na umbo nyeusi. Paka nyeusi, hata sifanyi mambo mazuri. Nikifanya mambo hayasongi. Nataka nikwambie, Yesu anabadilisha hali. Yesu anabadilisha hali. Sisemi baba yako anabadilisha, nasema Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Hata kama imeshindikana, Yesu anabadilisha. Leo hii mkesha huu, nataka ukiwa unaongea lugha mpya katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Yesu ni Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri, maana yeye yupo. Yes. Nisomee kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Nataka nikwambie mambo mawili matatu, kisha tutafika mahali pa kuomba. Mniambie niende mpaka saa ngapi? Hii saa inasema nini?
Umeanza.
Bwana Yesu. Hii inasema saa ngapi? Waje nichukue yangu.
Nitakwambia.
Sikia. Ati Yesu alivuka ng'ambo. Nataka niseme nimesema ufuna nini? Waamuzi tafutie nikisema mabaya. Waamuzi 11. Nataka niwaambie mambo hapo. Ati Yesu alivuka ng'ambo baada ya kutengeneza mikate mitano na samaki wawili. Hata wakina Justus, wakina mwinjilisti wangu wa mahali hapa Malobi, pamoja na youth region, ati walimwambia Yesu, hawa watu wanasikia njaa. Nataka niwaambie, ati hawa watu, unajua ni mawazo ya Mungu sasa anaangalia, wanasikia kulala.
Amen.
Amen. Na mimi naona wako watu anaanza kusema sasa, sipasa amaliza haraka. Na nikikuona unasinzia, nitakuletea mic. Uje uhubiri. Usilale. Sema sitalala. Ati Yesu akiwa ametengeneza, alipowaambia wale wanafunzi kwamba nyinyi wapatie mikate, alikuwa na wajaribu. Akamwambia mwalimu, hata kama ni mikate ya betri mzima, hawa watu bwana ni wengi. But I want to thank God. Kuna mtu ambaye anaitwa Andrea. Andrea akatokezea akasema, mwalimu, bwana mkubwa, kuna katoto kako hapa na samaki wawili na mikate mitatu, ni kama walikanyang'anya. Unajua walikuwa wamebeba kichwa yake kukula. Basi Yesu akasema waketi chini, kaa waambie wakae mahali pazuri. Hata kama ni wewe mpendwa, kama ni wewe, watu wamejaa 5,000, mikate mitano, samaki.
Wawili
Na Yesu akamwambia keti chini chini kwa majani mabichi.
na wanakaa.
Hilo ndio neno la Mungu, sema amen. Linapasua miamba. Ati keti chini katika majani mabichi. Ati watu wakaanza kumwambia mama, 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 mama Lijo keti hapo.
Hata wewe na akili yako utakaa.
Just imagine. Unaweza kaa kweli? Watu hawezi keti. Baba, kama saa hizi watu wanaanza kusema, huyu pasta ni muongo, huyu mtu sijui anaenda wapi. Nataka nikwambie neno la Mungu linaweza. Yeye ndiye anabadilisha hali. Sema amen. Ati walipoketi wakanyang'anya katoto fulani. Unajua nyinyi mnafanya makosa, mnanyang'anya watoto mikate yao. Ati walikanyang'anya mikate tano, welete pande hii, na samaki mbili lete.
Kaa walimu.
Unajua Biblia isemi kama kalilia. Saa ingine kalikimbia kwenda nyumbani akasema, nimeenda kwa mkutano wa Yesu, wameninyang'anya mikate na samaki. Sema amen. Sema amen.
Ati watu waliketi, Simba wa Yuda akaichukua ile vitu akaviinua juu. Sema amen. Aliinua juu mahali pana msaada. Msaada wako unapatikana wapi? Daudi alisema, hakika mimi nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka katika Bwana aliyozitenda mbingu na nchi. Sema amen. Hallelujah. Jesus name.
Hey. Katoto kakaenda kakachapa huko.
Unataka muujiza kama huo? Mnataka muujiza kama huo? Unaweza kufanyika, usione kama mchezo. Ndiko katika madhabahu ya Mungu inaweza. Akasema peani sasa, peani. Watu wakaanza kutembea ndani ya watu. Vile unaona kuna sherehe imekuwa mahali. Mama anachukua mkate anaongeza nyingine. Anachukua samaki anakata anaambia uchukue yote. Na zingine zinarudi tu. Zingine zinarudi tu. Zingine zinaingia tu. Ati walikula watu 5,000 na vitu vingine vikasazwa wakaweka kando. Sema amen. Kuna yule anayebadilisha hali. Kuna yule anayebadilisha hali. Mkesha huyu atabadilisha hali. Mkesha huu atabadilisha hali. Hata magonjwa yako yataisha katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Jesus name. Nisomee hicho kitabu.
11.
Jefta. Usikawahi kujidharau ukiwa ndani ya Yesu. Usiwahi kudharau ati mimi siwezi, mimi ni kazi bure, mimi labda siolewi. Nataka nikwambie, nakuletea habari njema, ninaleta habari njema. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ah, huyu asemi yuko ready.
Wachana na yeye.
Nimewacha. Nimewacha, nimewacha. Huyo nimemwacha. Na uchunge sana usiwe wewe. Wewe utaachwa. Sikiliza neno sasa. Moja kwa moja, sio mambo mengi. Sikiliza, anza sasa. Hiyo 11 hata penyewe. Sikiliza.
Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana,
Yefta. Ehe. Alikuwa mtu shujaa sana.
naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Naye alikuwa mtoto wa mwanamke kahaba.
Gileadi akamzaa Yefta.
Ngoja kidogo. Mnajua kahaba? Eh?
Najua.
Usiende haraka. Mnajua kahaba? Yaani hana msimamo. Anarandaranda tu kama baridi. Huyo Jefta alikuwa mwana wa mama kahaba. Jefta. Twende.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana,
Sasa wakati mama alikuja na huyo mtoto akaingia kwa Gileadi. Na Gileadi akaenda na huyo mama akawa mke wake, akamzalia watoto. Twende.
na hao wana wa mkewe hapo walikuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Sasa sikiliza. Wakati watoto yeye alikuja akiwa mkubwa, huyu Gileadi amemuoa mama yake ambaye ni kahaba. Amemzaa, amezalia watoto wengine. Hawa watoto wakiwa mahali pale wakaanza kuwa watu wakubwa. Wanaanza kuingilia Jefta. Wanamwambia wewe hauwezi kurithi pamoja na sisi, maana wewe ni mtoto wa mama mwingine. Twende.
Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu.
Stop hapo. Pole pole. Unaendaje haraka? Asubuhi haijafika. Mos mos. Mos mos. Pole pole.
Ndio mwendo.
Haleluya.
Amen.
Unajua sijui kama umeshaolewa mahali pana ibada. Ibada sisi tunaita ni nyengo kwa Kijaluo. Nyengo. Imbalika. Muluguru. Imbalika. Yaani waje hamundu.
Wanyola bakali bandi mbe ula. Bakere bandi mbe banga.
Mbe babili.
Idhi dala moro tinwang'o jo ino ye. Yes. Adi? Abich. Yes. Sasa hawa watoto walipomuona Jefta, Biblia inasema alikuwa hodari sana. Alikuwa mtu strong. Mtu aliyejijenga, sema amen. Wakaanza kumwambia, wewe, hii mapua sio ya hapa. Hii macho hii, hata kina mama unaona kweli? Umeshaona mtoto akizaliwa mahali wa mama wanaenda? Wanaangalia wapi?
Mapua.
Si hata mapua. Sasa mnanifuata fuata kwa nini? Wanaangalianga hata mikono. Wanaangalianga hata nini?
Mikono.
Wamama wanaangalia. Hata mama Juice unasikia walifuata nyota wakienda wapi?
Mashariki.
Walikwenda kuangalia nini? So mtoto akizaliwa wanaangalia na mkono, wanaangalia. Alafu wengine wananyamaza, wanaenda kwa ile kama ni ndugu yao. Hebu tuangalie kidogo mkono. Inakaaje?
Si wako.
Ati mkono inaweza kataa huyu mtoto sio?
Wako.
Jefta walianza juu yake mambo. Wakamwambia wewe si wa baba hii. Hata masikio yenyewe si unaona yamepanuka kama kopo. Huyu sio hapa. Sasa Jefta akasema ni kwa nini mnaniingilia? Yes, tunakwambia, maana walikuwa wakubwa na ni wengi. Wakamfukuza Jefta. Sema amen. Jefta akaona nimefukuzwa na watu wengi na hili boma ni la baba. Wacha niende. Jefta akaenda, mtu wa Mungu. Anaenda tu akiwa hivyo peke yake, anaenda hajui mahali anakokwenda. Sema amen. Usijawahi kujidharau. Usikawahi kujidharau. Sema amen. Usijawahi kujidharau. Naleta habari njema kwa mtu wa Mungu. Sasa yeye wakati wamefanya hivyo, nini ilifanyika? Hebu rudi nyuma kidogo. Pole pole tu.
Naenda pole pole.
Na uandike chini uende usome nyumbani. Msome neno. Msome
Neno.
Ndio tu pole pole.
Mkikaa hivi watu watawachukua na mtachukuliwa na upepo, mtaenda mahali. Mtu atakwambia kuna mhubiri huko anafanyanga mambo muujiza, utaenda uone. Utashangaa vile niliona Migori wakati mwingine.
Uliona nini?
Migori huko niliona mambo. Waje niseme. Migori watu walienda, kuna mhubiri fulani aliingia akapiga power. Watu wakasema huyo ndio tunataka, huyo ndio tunataka. Wakaingia. Wakati alipopiga power alikuwa ametembea na kibuyu. Sema amen. Hiyo kibuyu wakati amemaliza anataka kuombea watu, alichukua mkia wa ng'ombe akaweka ndani ya kibuyu, akaweka juu ya watu. Watu walihara, watu walienda wakiendesha. Sema amen. Hiyo sio neno la Mungu, hiyo ni mizigaumbwe. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu. Mpendo, kama unakaa hapa sikia Injili.
Alikuwa ameweka ndani dawa ya Masai.
Twende.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Sasa sikia, Jefta umemfukuza kwa sababu mapua ni kubwa, masikio sio ya hiyo boma. Sasa wale watu wanaitwa nini?
Wana wa Amoni
Wana wa Amoni wakaingia. Walifanya nini?
wakapigana na Israeli.
Sasa wakaanza vita. Wakapigana na wana wa Israeli. Ka, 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 ka. Nini kafanyika?
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu.
Ehe. Sasa waliona kuna supu, kuna kuku, chakula ni nyingi. Jefta anakula sana, maana ni shujaa, ni mnono na mapua sio ya hapa. Aende. Wakati ameenda, sema wakati ameenda. Sasa vita vikaanza. Hapana cheza na Mungu.
Yes.
Hapana cheza na Mungu. Usikawahi kudharau mtu. Usikawahi kudharau mtu. Huyu mtu anaweza kuwa minister kesho. Hujui mpendo, unaweza kuwa president kesho. Daudi alitolewa kwa ng'ombe, alitolewa kwa kulisha kondoo na akawa mfalme. Si mnaelewa? Si mnaelewa watu wa Mungu? Mnaelewa ukilala. Hapana lala.
Wachana na yeye.
Nimewacha.
Naweza kuwa deputy.
Sasa vita vimeanza, sikia.
Yeah.
Wazee wakatoka.
Wakamwambia Yefta,
Wakaenda sasa kwa Yefta na unyenyekevu.
njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
Oh, Yefta. Ulitoka tu bwana, watu wakatoka. Wana wa Amoni wamekuja na wametucharaza. Hata unajua ile kazi ni hayupo. Walipiga wakaua. Ng'ombe zile za kukaa yako walinyang'anya zote zikaenda. So please, Jefta, kama unatupenda, tunaomba njoo. Rudi, maana alikuwa shujaa. Sema amen. Amen. Akafanya nini?
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamukunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Ehe. Sasa mnanifuatia nini?
Pole pole.
Nyinyi mlinifukuza mkaniambia mapua yangu ni kubwa.
Kubwa.
Mkasema mdomo yangu hata ni kubwa.
Hata
Sifanani na hili boma. Mnanitafutia nini? So mlinifukuza. Lakini vita vimechacha. Sema twende.
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika tabu?
Sasa mnasikia mna shida ndio mnataka mnijibu. Kwa nini niwaambie wachie tu hapo baba. Nataka niseme kitu.
Sema.
Watoto wa Mungu. Kwa nini hatumpendi Mungu katika moyo wetu wote, akili zetu zote na vyote tulivyo navyo? Mnataka mpate shida ndio mpende Mungu. Mnataka Mungu atingishe dunia ndio tumpende Bwana. Tusingojee siku hiyo ikafika hivyo. Mpendwa, kama unampenda Mungu, mpende mpaka na kucha lako. Mpende mpaka na nywele za kichwa yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema walimwendea huyu jamaa wakamwambia, njoo uende utupiganie, vita vimechacha. Naye akasema, mbona mnakuja wakati sasa? Maana mlinifukuza. Vita vimechacha ndio mnakuja sasa. Nao wamesema jambo, ukikubali tu tutakufanya uwe kichwa kwetu, uwe mtu wa kwanza kwetu, tutakuheshimu wewe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen. Pigia Yesu makofi. Sema asante Yesu. Ninaona watu wanataka kulala. Kuna maji hapo karibu?
Wacha walale. Ah.
No, lete maji. No, hata mtu akizimia wanaweka kama. Na unajua kifo ni kulala ni kama kifo.
Wakwenda ni wakwenda tu.
Oh. Sema amen. Haleluya. Wakasema huyu mtu mmekuja kunifuata kwa sababu mmetoka na mlinifukuza. Wakasema hapana, please, utakuwa kichwa kwetu. Endelea kumaliza.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena,
Sikiliza, waliokudharau, waliokudharau, nasema waliokudharau, hata walidharau mama zenu, sasa watageuka. Nasema watageuka, nasema watageuka, watasema sasa wewe njoo, wewe dada njoo, maana unatenda yaliyo makuu. Sema amen.
Hallelujah.
ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Yeah. Sikiliza. Twende.
Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
Bwana atakuwa shahidi. Mpendwa, kuna watu wamedharauliwa kwao. Wanasema hawa watu hawawezi kununua basikeli. Hawa hawaolewi. Nani anakuambia hawa ndio wanaolewa? Kama ni bahati nzuri ameenda, watarudi. Si unaona wanakuja tu wanarudi nyumbani na watoto. Hiyo pepo lishindwe. Hakuna watoto wa walokole, watoto wa Mungu, mtaolewa. Nasema mtaolewa. Nasema mtaolewa kwa jina la Yesu. Hata kama watasema hamnunui baskeli, mtanunua gari. Nasema mtanunua gari. Mtasema mtanunua gari. Sema amen. Nataka nitabiri leo, mtaenda na gari. Mtaenda na gari. Mtaendesha gari. Mtaendesha gari katika jina la Yesu. Mimi sikujua nitaendesha gari.
Amen.
Sikujua.
Jua nitaendesha gari mchungaji.
Yes. Yes, haina endesha.
Na unajua niliendesha wapi? Kwa blanketi. Gari yangu ya kwanza. Sikuenda shule. Kwa blanketi. Unajua Yesu alikuwa anafanya tu mambo ovyo ovyo. Mchezo mchezo. Unajua unaona tunaongea mnaona kama mchezo.
Mimi naenda kwa fence.
I have to tell you. Yesu alichukua tu mate yake akapaka mchanga kama mtoto. Hata ningekuwa hapa ningesema tena Yesu anakuwa mtoto namna hiyo. Na alipopaka alifanya nini? Alimwekea mtu kipofu.
Kipofu.
Na akamwambia nenda simple.
Enda Simbo.
Na alipoenda kunawa, Biblia inasema huyu jamaa alitoka kama anafanya nini?
Simbo.
Mimi gari langu la kwanza, watoto wa Mungu,
Kachukua blanketi.
niliendesha kwa blanketi.
Hayo Mungu ni wa ajabu. Blanketi.
Hata nikaamsha mama nikamwambia ile gari kwa naliangalia iko wapi?
Akae mbele.
Kumbe ni ndoto. Nilimaliza miaka ngapi?
Tano.
Tumalize ngapi?
Tano.
Nilinunua gari na niliendesha bila kwenda shule. Pigia Yesu makofi. Nafikiri mchungaji yule anapiga makofi hiyo. Sema amen. Pigia mchungaji makofi. Amen. Neno la Mungu lina nguvu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, akafanyika mwili akakaa kwetu. Vyote havikufanyika pasipo yeye. Anaitwa nani?
Yes.
Anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa Yesu Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Ninaongea mambo hayo, unaweza kuona ni mpuzi, lakini nataka nikwambie, utakumbuka ukesha huu, utanunua gari, unaenda kuolewa, utaenda kuolewa. Kama ulikuwa mgonjwa umeingia mahali hapa, unatoka umepona. Sema amen. Sema amen. Jefta alirudi kwao wakati wamemdharau, akawa kichwa cha nyumba hiyo, akawapigania na Waamoni walishinda, wakipita kila taifa, maana Jefta yuko mbele, amekuwa kichwa cha nyumba hiyo. Unaweza dharauliwa kwenu, lakini wewe ndio utasaidia kwenu, wewe ndio utainua kwenu. Nasema utainua kwenu, nasema utainua kwenu katika jina la Yesu. Utainua kwenu. Watakudharau leo, kesho watakutolea kofia. Sema amen.
Haleluya.
Hiyo inataka walokole.
Na sijui wako wapi.
Wanalala.
Wewe niwaambie, wakati nilikuwa nasikia injili kama vile unasikia Yesu akiwa anatembea juu ya maji, mimi nilikuwa naamka napiga hata mtu teke, sio kwa kupenda. Alitembea juu ya
Imeingia.
Sema amen. Nataka nimalize neno la mwisho.
Bado sijakwambia. Bado.
Wataka niwaambie?
Bado masaa. Nakwambia masaa. Masaa bado. Masaa bado.
Basi. Oh, mnataka niende mpaka asubuhi. Sema amen. So nataka nikwambie wewe ndiyo Jefta. Wewe ndiye Jefta. Mpendo alidharauliwa kwao. Alifukuzwa kwao. Lakini anarudi na ushindi. Anarudi na ushindi. Mpendo, umekaa Nairobi mwaka umeisha. Unaona hakuna kitu chochote mkononi. I want to tell you. Nataka nikuletea habari njema. Utarudi nyumbani na kitu. Utarudi nyumbani na kitu. Watu watashangaa huyu ni nani? Wengine wanakimbia wanasema na Machoine ni nani hatujui. Wanaona ni dada Edith. Kwa sababu ni mlokole. Kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Usijidharau. Usiwahi ukajidharau. Maana uko ndani ya Yesu. Umejenga katika msingi.
Kabisa.
Mafuriko yakija, utasimama.
Yata.
Nasema utasimama. Utaona kushinda. Utaona Mungu akiwa pamoja na wewe. Ninajua kwamba hata mapepo yakija, jina la Yesu linafukuza mapepo yote.
Amen.
Sema kitabu cha Mathayo 13:16 ama ni 16:13. Nataka nimalizie mahali pale.
Mathayo
13:16 inasema nini?
13
No. 13 15.
13:15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito.
Sio hapo. Tafuta tu. Nataka nikwambie Mungu analeta maandiko. Jesus name. Fungua 15, 13.
15:13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Jesus. Hapo.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa nyinyi nanyi mungali hamuna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni?
Endelea.
Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi.
Acha tu hiyo. Wapendwa, tunataka tuombe. Fanya practice kwa moyo wako. Fanya practice kwa moyo wako. Maana Methali anasema linda moyo kuliko vyote unavyovilinda. Maana hapo ndipo panatoka chemchemi ya uzima. Mungu haangalii sura tulizo nazo wapendwa. Mungu anaangalia mioyo. Na ukiwa hapa hata tayari sisi tukiwa hapa, Mungu anajua mioyo yetu inafikiria nini. Kuna ambayo shetani alipanda juu ya jamii yetu. Wengine wakifanya vitu havifanikiwi, wanajaribu kila kitu, hakuna. Watoto wanaposoma wanakuwa wajinga. Wengine wanafika huko, watu wanaenda wanalala katika majiko, wanaadhibu watoto wa wengine. Mtoto haoni kitabu, machozi yanatoka katika macho. Hilo silo pando ambalo Mungu alipanda. Nataka nikwambie, tutang'oa leo pando ambalo Mungu amepanda litamea. Ndio tulisoma kitabu cha kwanza, mbegu inapoanguka katika udongo mzuri inazaa matunda. Watu wa Mungu wale wamekuroga, wale wanakalia kwenu kwamba hamtaendelea. Nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu, sina uoga wala kitu chochote. Nataka nikwambie, tunaenda kufunga, tunaenda kuvunja hayo madhabahu, tunavunja hayo madhabahu, tutavunja hayo madhabahu. Hata hawataendelea, mtaendelea katika jina la Yesu, mtaendelea katika jina la Yesu, mtaenda tang'ambo. Sema amen. Mtaenda tang'ambo.
Hallelujah.
Pando ambalo Mungu hakupanda tutaling'oa kwa jina la Yesu, tutaling'oa kwa jina la Yesu.
Oh,
Magonjwa mengine yamemea juu ya watu ambayo sio ya kawaida, wanaanza kusema kwamba ni ya ukoo. Nataka nikwambie kama ni mlokole, inaenda kuisha leo, kesha hii inaisha, magonjwa haya yanaisha, magonjwa yanaisha. Nasema magonjwa yanaisha. Unajua hata yule mama wa miaka 12 damu ikitiririka, Biblia inasema ya kwamba aliwazia moyoni mwake akasema, nikipenya penya niguse tu vazi la Yesu, niguse tu vazi la Yesu, nitaweza kupona, nitaweza kupona, nitaweza kupona.
Oh, hey, hey, hey. Oh, hallelujah. Yes. Yes.
Na aligusa vazi la Yesu akapokea uponyaji.
Yes. Amepona.
Pigia Yesu makofi, sema amen, sema amen.
Amen. Hallelujah.
Unaenda kupona katika jina la Yesu. Jesus name.
Inatosha.
Guze tu pindo.
Gusa tu pindo.
Eh.
Wengine wanataka wakumbatie. Pindo tu.
Pindo.
Peke yake
Miaka 12 mama kutoka damu alikuwa anafanya nini?
iliisha.
Haikuwa mchezo.
Wapendwa, it is serious matter. Huyu mama alikuwa ameoza.
Inatisha, inaogopesha.
Walikuwa wamemtenga. Akipita mahali pale wanasema ni yule mama amepita.
Oh, Mungu
Oh Jesus.
Kuna harufu yake.
Lakini sikia, aliamua moyoni mwake. Vile uko hapa mpendwa, nataka uamue moyoni mwako ya kwamba Yesu yuko hapa, ya kwamba Yesu yuko hapa.
jua wa usiku wa leo, usiku wa leo,
Wakati nitamgusa Yeah. Akiunguruma magonjwa,
Usiku huu yanaondoka.
akiunguruma wachawi wanaanguka anguka tu. Unajua watu wabaya hawakimbizi kwa sababu wanafukuzwa. Ni ile ubaya iko tu ndani yao. Mtu analala tu mbio.
Kabisa.
Tunaona kama wachawi nyumbani. Wewe unalala na yeye anakuroga. Unasikia kwa mabati.
Anatuma paka.
Unajua kwa mtu mwingine alisema ni vizuri kwa sababu anachunga bomu.
Oh.
Wacha mimi nione yangu.
Imeandikwa watchman.
Ati yeye ni watchman. Hawa watu kwa spirit yao. Wachawi, waganga,
Yes.
wenye wivu. Sema amen. Hawa watu leo hii tunaenda kuwakanyaga.
Usiku wa leo. Usiku huu leo.
Leo tunaenda kuwakanyaga. Tunaenda kuweka nyayo katika nyayo za miguu yetu. Sema amen. Hawa watu hawataroga tena kwetu, hawataroga tena kwetu, hawataroga tena kwetu.
Shindwe. Usiku wa leo.
Katika amuka mpendwa, amuka mpendwa, amuka. Jesus name. Hapana lala.
Amen.
Nalala kwa viatu wewe. Wewe wachana na huyo. Sisi tuko ngangari.
Wanasema tuwache ulale.
Wacha tu.
Hawa watu wazuri kwetu.
Ako kwa maono, maono.
Hawa watu sio wazuri bwana. Wanasema tuwache ulale. Wewe, hebu nisikie kwako.
Ako kwa maono.
Haleluya. Haleluya. Mchungaji, haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Hey, oh, amevaa gloves.
Amen. Naitwa Bwana, naitwa adui wa Shetani. Adui wa
Ibilisi.
Shetani atoke. Ibilisi toka. Ibilisi toka. Wa magonjwa toka. Wa umaskini toka. Jesus name. Hallelujah. Yesu atamalaki. Yesu atamalaki. Yesu atamalaki. Sema amen. Pigia Yesu vigelegele. Oh! Hallelujah, hallelujah. Anaitwa Simba wa Yuda. Jesus.
Amina. Hey.
Nilikuwa na mama mwingine hapa GPO. Huyo mama anaitwa Jane. Mama anaweza kumjua. Jane aliniambia, alikuwa rafiki yetu, nataka kufika kwetu useme mahali kuna makaburi mengi. Nikakumbuka neno la Mungu mahali na Bartimayo alipokuwa amekaa, ilikuwa inaitwa Bartimayo Way. Siku zote anaomba, lakini mwenye kubadilisha hali, mwenye kubadilisha hali, nasema mwenye kubadilisha hali, aliingia hiyo Bwana barabara. Hiyo barabara haikuitwa tena Bartimayo Way, iliitwa Baraka Way, iliitwa Uzima Way.
Badilisha jina. Na wokovu. Uponyaji.
Jesus.
Yeah.
Huyo mama anaitwa Jane.
Oh.
Sijui aonekane mama. Tuliomba na huyo mama. Watu walikuwa wanakufa kwao kuchao. Wanasema ukitaka kufika kwetu mchungaji, uliza tu. Alikuwa Maragoli. Kwa makaburi mengi mahali watu wanakufa. Wale watu masikini, wale watu hawaendelei, wale watu hawaolewi.
Isha.
Philip, hatuwezi kununua gari. Nani amesema na wewe umeokoka? Nani amesema? Nani anamshinda Yesu?
Hakuna.
Nani anamshinda Yesu?
Hakuna.
Simba wa Yuda akiunguruma, nakwambia mambo yanakuwa hawari, mambo yanakuwa shwari.
Peke yake. Yesu inabatilika.
Amen. Huyo mama tuliachana wakati watu wamehama wakienda huko na kule. Sijui mahali alienda. Lakini najua kuna wakati tulikutana naye. Kunaitwa baraka. Kunaitwa watu walikufa ikastop. Tunaweza kusimamisha mambo ambayo yanaendelea kufanya makubwa juu yetu na tuangamiza. Tuna uwezo wa kusimamisha.
Tunaweza.
Tuna uwezo wa kusimamisha katika
Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Mtima. Nilikwambia siku moja hata ukinunua gari watasema mambo, watasema, watatega, lakini ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, nasema sio kuka yangu, ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu wataanguka wenyewe.
Kabisa. Hallelujah. Na ulinzi wa kutosha. Oh. Kamili. Hallelujah.
Mimi niliishi hapa Katina, Hapa stage 2. Nikitoka asubuhi napata mayai, hapa hakuna kuku, napata mayai, watu wameweka mayai mbili katika mlango wangu, na nimeokoka na mjua Yesu. Yesu amekaa ndani yangu. Nilipiga yale mayai katika jina la Yesu. Ah! Sema amen. Baadaye wanasema wewe ni mchawi.
Wewe ni mchawi wa
Kumbe mimi ni mchawi wa Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu,
Mchawi wa wachawi.
Adui wa shetani.
adui wa shetani.
Ya.
Amen.
Mfalme wa wafalme.
Wasichana wangu muko?
Wanaota.
Mupo? Msiote. Ukijua Yesu na umpokee sawa sawa.
Mayai unapiga teke.
Mayai unatandika. Hata unapika unakula.
Nimekula.
Kuna wakati walikuwa wanasema kuna madevil worship, mwinjilisti. Silale.
Nani huyo?
Kuna nafasi yako. Silale. Wakati wa madevil worship ilikuja. Inaitwa nini? Hiyo ibada za nini? Kama shetani zilikuwa zinaitwa nini? Free what?
Freemason. Freemason.
Ngoja niwaambie wapendwa, tunaishi nyakati za hatari.
Kabisa.
Tunaishi nyakati hizo vitu havipo leo, vimejificha wapi? Hivyo vitu bado vipo. Na usipoangalia utapeperushwa na upepo. Utapeperushwa na upepo. Walikuwa wanasema ukipata shilingi 500 chini wacha. Na watu waliacha. Kuna mama mmoja Kangemi aliokota 500 akaenda na kwa nyumba yake, ati usiku wa manane alisikia kitu kinamtembea kama mtoto kwa matiti, kinaanza kunyonya.
Viganda.
Mlisikia hiyo kitu?
Viganda.
Mlisikia?
Mia
Hawa watu msione walikufa,
Wako.
wana wakili nyingi sana.
kuna ibada yao.
Sasa wanaibada, wanajua kushika hawa watu. Tutaweka vitu kwa makeki. Watu wanaopenda keki kuna saa zote, sio wewe uliyepika. Chunguza sana. Hawa watu wamejificha kwa vitu hivyo, hata sukari. Na ndio ukirudi katika kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba kuna wakati utafika kama hautakuwa na hiyo chapa ya shetani 66 mara tatu, hautauza, hautanunua, hautaoa, hautaolewa. Sema amen. Na Biblia inasema kwamba nyakati hizi ndizo tunaenda kuelekea. Hii mambo ya madevil worshiper bado zipo. Soma neno. Nasema usome. Wacha kusema tu nikifika kwa nyumba nimekuwa Sunday, sasa ni kukaranga tu mayai na kulala. No. Soma neno. Kuna kijana alikuwa hapa ameenda wapi fulani, nani anaitwa nani?
Nani huyo? Asheni kwani.
Anaitwa Atirwa.
Asheni kwani.
Anaitwa Samemenda.
Asheni kwani. Ako nje.
Ameshika doria.
Ameshika doria.
Ako kwa gate. Anatafuta 500 kama atafuta.
Achunga sio kote za madevil worship. Mwinjilisti. Chema na mwinjilisti, ngoja nikwambie. Mambo ni mbaya. Nyakati hizi tunataka tusome neno. Maranatha Faith Assemblies. Bwana asifiwe. Maranatha Faith Assemblies. Tusome neno la Mungu. Mtu akikwenda kuchallenge huko unamwambia imeandikwa na unamuonyesha katika maandiko.
Amen. Amen.
Huyo mtu hatacheza na wewe. Lakini akiona unaanza kufukufuka hivi, utapeperushwa na upepo.
Amen.
Nasema utapeperushwa na upepo. Kuna kijana yangu ambaye namuuliza hapa juzi, amenipigia simu nikiwa katika mission ya kuhubiri na nikuombea watu hapa Uthiru. Ati watu wamefika nyumbani kwake wanamuuliza mambo ya Sabato. Acha twende tu kidogo hapa tutamaliza. Nashindwa kujibu nikiwaelezea hawasikii. Wanasema nyinyi mnaenda Sunday kanisani mnafanya makosa, maana mmevunja sheria ambayo Mungu alisema ukivunja moja umevunja.
Yote.
Nasikia kitu. Na ilikuja kwangu na nikasema wacha nisaidie. Wapendwa, tusome neno la Mungu. Usikae tu kutoka asubuhi mpaka jioni, siku mbili hakuna neno. Na Biblia inasema neno ndio ngao. Utamshinda ibilisi na mishale yake. Sema amen. Na wakati aliponiambia nikamwambia ambie huyo msichana kama atapata nafasi aje Sunday kanisani. Tukimaliza ibada tutakaa kitu kinaitwa Bible study. Nimwelekeze mahali ambapo panastahili. Wapendwa, wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba na vyote
Vilivyomo.
Vilivyomo.
Amen.
Nchi ilikuwa giza na ukiwa.
Yes.
Akatenga nuru, ikawa siku
Moja.
Mchana.
Ilikuwa Jumatatu, ilikuwa Jumanne.
Hapana. Ah.
Haya mambo ya Jumanne na Jumamosi inatoka wapi?
Kwa mwanadamu.
Hii ni akili na hekima ya kidunia.
Amen.
Mambo ya Giriki, huko Giriki upande wa Ibrania walikuwa naona, hata unaona hiyo Sunday school wa Roma, hiyo mambo ya Sunday.
Wa Roma. Amen.
Sunday kulikuwa na watu walikuwa wanaabudu jua. Watoto wa Mungu, msikize vizuri, walikuwa wanaabudu nini?
Jua.
Na ukianza vizuri, kama Wakristo walokole tunasherehekea Easter, Good Friday. Sasa hiyo Friday mali ilitoka, nataka utafute. Hiyo ni hekima
Ya mwanadamu.
Na ndio unaona nasema okay, kama ilikuwa ni Friday, tunaanza kuhesabu. Wakamweka msalabani, akafa, wakamtoa, wakamzika kwa sababu ya maandalio ya Sabato, which means ni Jumamosi,
Sabato,
Jumamosi.
si ni kweli?
Yes.
Sasa ikiwa huyu ni mlokole wa Jumamosi na mimi ni wa Jumapili, tunapingana nini? Yesu mwenyewe akiwa anatembea, ukisoma kitabu cha Luka, Biblia inasema kwamba ukamwambia Mwalimu, mbona watu wako, wanafunzi wako wanavunja sheria, wanavunja vunja masuke wa kila siku ya nini?
Ya Sabato.
Yesu aliwajibu nini?
Yeye ndiye Sabato.
Yeye ndiye Sabato.
Amen.
Unaweza enda Jumapili kanisani na hauna Yesu, wewe ni nothing.
Amen.
Unaweza enda Jumamosi hiyo kanisani unasema uko sawa, lakini hauna Yesu, wewe ni nothing.
Amen.
Dhambi kubwa ni kutomwamini Kristo. Nasema dhambi kubwa ni kutomwamini Kristo.
Amen.
Hiyo ndio dhambi. Tusome neno. Nataka tukemee mapepo. Mapepo ambayo yanatugandamiza. Yamegandamiza watu wa Mungu. Yesu akiwa anatembea anaponya wamama waliokuwa na vibiongo. Kibiongo sijui wanahitaji kwa Kizungu. Wale wamesema wameenda shule. Kitu kinafanya hivi. Baluya balanganga kikuki.
Nundu.
Eke, eh?
Nundu.
Esiku.
Enundu ike Kiswahili.
Nundu.
Kibiongo ndio Kiswahili.
Ikibio.
Kibiongo. Hii inavimbaga kwa mgongo.
Nundu ya ng'ombe.
Kwa Kilio wanaita nini? Kwa Kijaluo? Eleza wanahitaji shikuku. Kwa hiyo kila mtu anaitwa na lugha yake. Kila mtu anaitwa na nani?
Lugha yake.
Hiyo tu. Bora tumeijua.
Yesu alipokuwa anatembea alimpata huyo mama amekunjamana. Anaenda hivi. Si ndio? Unajua mtu akikufu hata kama ni mzee wa miaka 30 ama 40, unafikiri mtoto mdogo?
Mdogo.
Alipomponya Mafarisayo na walimu wa sheria, aliwatukana akamwambia, nyinyi wanafiki. Walimwambia, kwa nini unaponya huyu mama siku ya Sabato? Yesu akasema, nataka niwaulize, siku ya Sabato ng'ombe wako ameingia kwa shimo, kuku yako ameingia kwa choo, pesa yako, hata wazee mnakuwa wenye uchoyo, unaenda kuhesabia kwa choo, kibeti unaiguka ndani,
Pale nyuma.
Imeingia.
unaweza kuacha kutafuta
Kuanzia Jumatatu
Ibada inaisha.
Hapo hapo wazee wameniangalia jicho kubwa. Wazee, kuna wazee wanahesabiaka pesa kwa
Kwa choo.
kwa choo.
Kwa choo.
hebu rudie wapi?
Kwa choo.
Choo.
Ni wewe mmoja wao.
Bana.
Wako.
Mimi hata sina wallet.
Wanaenda kwa choo.
Jared, wewe unahesabiaka kwa choo. Unajua kuna watu wachoyo wa namna hata mzee siku moja alikuja na pesa. Joshua, huyu mama ambao umemuoa huyu, mpenda yeye na ajue siri yako.
Amen.
Unajua siku moja mzee alichukua pesa akaenda akaweka kwa jiko. Pesa nyingi akasema hii sijui itawekwa wapi. Kitu kamwambia ingiza kwa jiko. Kwa jiko.
Hey.
Basi mama naye ameenda ametafuta makaa.
Siku ya kupika chapo.
Amekuja kwa sababu saa imefika ya breakfast.
Amen.
Na jiko ndio inafanyaga hii kazi. Sema amen. Hajui nani aliweka pesa.
Pesa.
Basi makaratasi ingine naongezea kwa hiyo pesa. Shwa. Shwa.
Kibiriti inatafutwa haraka. Makaa ifanye nini? Unajua ni pesa mingi. Sasa
Jiko yenyewe tena imeakishwa.
mzee akitoka akaona moshi. Aliona moshi akiwa wapi?
Hata ndio hii moshi sijui wala.
Wa! Mzee alikuja mbio. Pesa yangu. Wewe mama amewasha jiko. Na unajua jiko lazima ipepetwe. Yaani jiko iwake haraka. Na unajua anapepea mzee aje apate chai imekuwa. Nakwambia mzee alikuja.
Mama muungwana.
Wamama wetu Mungu awabariki.
Wamama wabarikiwe. Msinyime wamama kuonyesha siri. Wazee msinyime wamama kuonyesha siri zenu. Maana umemwoa anajua siri yako.
Yote.
Tumalizie.
Yote.
Yote.
Choma hiyo pesa tulale njaa.
Sema amen. Hallelujah. Ish. Yes. Mama ulimuoa nini? Ndio hata kama unataka kuficha sura usifiche yote.
Wameamka. Alisikia jiko.
Pesa zinakuwa kwa choo, sio mambo choo.
Sikia pesa kwa jiko.
Hata alienda kufanya kile cha hesabu pesa ya kuja na 2000 hapa. Ile 20,000 yote ile choo ya simu. Mzee anakaa kwa choo, mama anashinda mzee alienda wapi? Sasa nafikiri nitaambia nini mama? Maana nilikuwa na pesa na zimeenda. Unajua hata hawezi kula. Sasa hiyo anafunga kila siku.
Tumbo ni mbaya.
Mzee anafunga kila siku. Mama anamwambia mzee sukule tumbo inauma, hata anataka kumpaka viraka. Anamwambia tumbo inauma. Kumbe ni pesa ziliingia. Tusifiche wamama siri zetu. Sema amen. Pia wamama tuwaheshimu wazee wetu, ndio tunaitwa walokole. Sema amen. Sema amen. Tunataka tuombe watu wa Mungu. Sione kama nina mambo mengine, nataka tuombe. Magonjwa yanayotusumbua, mapepo yaliyojaa nyumbani kwetu, watu wanaotutumia majini, watu wanaotembea kwa waganga na kwa wachawi, wazee wasipitane tena na wamama zao katika nyumba.
Oh Bwana, weka leo hii
Nataka niseme leo, leo ndiyo mwisho, leo ndiyo mwisho.
hivyo.
Hakika unisaidie amen. Leo ndiyo mwisho. Nasema leo ndiyo mwisho. Watu watapendana ndani ya nyumba, hata kama mzee wako alikuwa nje. Tunataka tumdai kwa jina la Yesu, tunataka tumdai kwa jina la Yesu, ili mshikane mikono, mnaenda church, mnashikana mikono mkienda kumwabudu Mungu wa mbinguni. Amen. Unaweza nisaidia kutuamka juu?
Tunaamka.